Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa sababu ya neema na fadhili zako nyingi ambazo umeziachilia juu ya maisha yetu tena. Mungu wangu, ninakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu ambao kwa namna ya kipekee kabisa umetuwezesha kuiona siku nzuri ya Jumanne ya leo. Mkono wako umetufunika usiku mzima, mkono wako umetulinda dhidi ya kila adui ambaye alikuwa mbele yetu siku ya leo. Damu yako mwana kondoo imetuatamia na utukufu wako umekuwa juu yetu kwa namna ya ajabu sana. Uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu kwa neema hii ya kipekee. Uhimidiwe Mungu wetu kwa kutufadhili na kututia nguvu tena, ili Bwana tukaweze kulitumikia kusudi lako. Baba, ninaomba uturehemu tulivyowaza vibaya vitandani mwetu, na ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho, nafsi na katika miili yetu. Na Baba yangu, ninaomba neema yako unapoenda kunitumia kusema neno lako la kinabii asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nadhani unakumbuka tulikuwa tukijifunza pamoja na wewe kwa habari ya somo maalumu kuhusu tabia za kanisa la Kristo lililo hai. Kabla ya Pasaka tulikuwa tunajifunza somo hili na tulilazimika kulisitisha kwa muda kwa ajili ya kufanya kumbukizi ya kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ninamshukuru Mungu ambaye ametujalia neema ya kufanya kumbukizi hii kwa utukufu wake. Tumeiona neema ya Mungu kwa namna ya kipekee kabisa. Tumeuona mkono wa Mungu ukitusaidia katikati ya mazingira yetu mbalimbali. Na ninaomba niendelee pale ambapo tulikomea wakati tunajifunza kwa habari ya tabia za kanisa la Kristo lililo hai. Kama utakumbuka vizuri, nilizungumza tabia tatu. Nilizungumza tabia ya kwanza kwamba kanisa la Kristo lolote lililo hai lina uongozi, na wale wanaoongozwa wako subjective kwa wale viongozi wao, wako chini yao, wamejitoa kwao. Pili, nilisema kanisa la Kristo ambalo liko hai siku zote huwa linafunga na kuomba. Kanisa la Kristo lililo hai siku zote huwa linafunga na kuomba. Kanisa linapofunga na kuomba linaonyesha uhai katika kanisa. Lakini tatu, nikazungumza kanisa la Kristo huwa linafanya huduma ya uinjilisti. Kwenye huduma ya uinjilisti hapa nilikaa kidogo, nilikaa muda wa kutosha kidogo hapa, tukajifunza mambo mengi sana, na Roho Mtakatifu alitusaidia kwa siku kadhaa kujifunza mambo mengi yenye utukufu mbele za Mungu. Na mimi kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakitupa mrejesho namna ambavyo wamesikia kujifunza pamoja nasi na wameendelea kututia moyo. Lakini leo acha niendelee na sifa ya nne. Sifa ya nne ya kanisa la Kristo lililo hai, kanisa linafanya sifa na kuabudu. Nafikiri nikizungumza hivi naweza nikamchanganya mtu, lakini kanisa la Kristo lililo hai linafanya ibada. Watu wanapenda kukutana kwenye ibada kumwabudu Mungu. Ninaposema kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu ni kila kitu kinachofanyika kwenye kanisa. Kila kitu kinachofanyika kwenye kanisa ni ibada. Kuanzia maombi, kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu. Kuna zile nyimbo ambazo tunaita za sifa za kuabudu, sijui kutoa sadaka, kuhubiri. Vyote hivyo vinajumuisha kitu kinaitwa ibada. Watu wanamfanyia ibada.
Kujifunza neno la Mungu ni ibada. Kumsifu na kumwabudu Mungu ni ibada. Watu wanapenda kukutana kwenye ibada zao. Nafikiri ninaomba tu nirudie msingi wa fungu letu la msingi ambalo linatuongoza kwenye somo letu hili ambalo ni kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Nasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Mpendwa mwana Mungu, unaweza ukaona watakatifu hawa wa kanisa la Antiokia wanakutanika pamoja kumfanyia Mungu ibada. Wanakutanika pale kuomba, wanakutanika pale kutafakari neno la Mungu, wanakusanyika pale kumsikiliza Mungu anazungumza nini kwa habari ya maisha yao. Wanamsikiliza Mungu, wanamsikiliza Mungu. Na hiki ndicho ambacho ninaweza nikakizungumza kwamba kanisa linakutanika kumfanyia Mungu ibada, kumwabudu Mungu. Kuna njia mbalimbali tunazoweza kumwabudu Mungu aliye hai. Kuna njia nyingi sana ambazo tunaweza tukazitumia katika kumwabudu Mungu. Nitazungumza njia kama 10 hivi. Njia kama 10 hivi tunaweza tukajifunza namna ambavyo watu wanaweza wakamfanyia Mungu ibada. Njia mojawapo ambayo tunaweza tukamfanyia Mungu ibada, tunaweza tukamwabudu Mungu kupitia muziki. Nafikiri hiki ndio kitu ambacho kimekuwa common kidogo, ni kitu ambacho kinajulikana kwa watu walio wengi kwamba tunaweza tukamwabudu Mungu kupitia kwenye muziki, kwaya au vikundi vyetu vya praise and worship vinapokuwa vinamsifu Mungu, vinamwimbia Mungu, vinafanya kile kitu tunaita kumwabudu Mungu. Tunaweza tukamwabudu Mungu kupitia kwenye muziki. Kwaya zetu na vikundi vyetu vya kusifu na kuabudu mara kadhaa huwa vinatuongoza kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Tunamwambia Mungu matendo yake makuu na jinsi ambavyo tabia yake ilivyo katika maisha yetu. Na utaweza kujifunza wenzetu hawa katika kanisa la Antiokia, Biblia inasema walivyokuwa wakimwabudu Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu alishuka kuzungumza nao. Akazungumza nao ujumbe muhimu sana wa kinabii kwa ajili yao. Ninataka tu uone hiki kitu cha muhimu sana kwenye ibada yoyote ile. Ibada yoyote ile, kwa njia yoyote ile ambayo umejitoa kumwabudu Mungu, tegemea kusikia sauti ya Mungu ikizungumza na wewe. Tegemea kumsikia Mungu akikusemesha kupitia kwenye njia hiyo ambayo unamwabudu Mungu. Nadhani unaweza ukaelewa pia kwenye kusifu na kuabudu kupitia muziki, watu wengi sana wamekutana na Mungu huko. Wamemsikia Mungu akizungumza nao, wamemsikia Mungu akiwatia moyo, wamemsikia Mungu akiwafariji, wamemsikia Mungu wakati mwingine watu wakimonya. Nakumbuka rafiki yangu mmoja tulisoma naye sekondari, kuokoka kwake kulitokana na kusikia sauti ya Mungu kupitia kwenye kwaya. Anatoa ushuhuda, alikuwa anasikiliza kwaya.
Mungu akazungumza naye kwa habari ya wokovu, akaenda kutafuta msaada wa toba kwa viongozi wa kanisa, wakamuongoza sala ya toba, akaweza kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo kupitia kwenye mziki tunaweza tukajifunza kumwabudu Mungu aliye hai kama kanisa. Lakini njia ya pili ambayo tunaweza tukaitumia katika kumwabudu Mungu, tunaweza tukamwabudu Mungu kupitia kwenye maombi. Ukumbuke jambo la kwanza ambalo nimesema, wakati wowote tunapomwabudu Mungu, tegemea kusikia sauti ya Mungu ikizungumza na wewe. Unakumbuka hili neno ambalo nimezungumza nawe, ambalo nimesoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukumbuke neno hili ambalo nimesema nawe mpendwa mwana wa Mungu, kwamba wakati wowote Mungu tunapokuwa tunamwabudu Mungu, tegemea kusikia sauti ya Mungu akizungumza na wewe. Sasa njia nyingine ya kumwabudu Mungu nimesema ni kwa kupitia kwenye maombi. Kupitia kwenye maombi, tunapokuwa tunamuomba Mungu, maombi ni ushirika kati yetu na Mungu. Tunapokuwa katikati ya maombi, Mungu huwa haachi kuzungumza na sisi. Mungu huwa anajifunua kwetu, anatusemesha. Mara kadhaa kama mtu binafsi au kwenye makundi, kuna namna ambavyo Mungu huwa anaweza kuzungumza na sisi, anaweza kutusemesha kupitia kwenye maombi. Nadhani pia, sijajua kama Mungu atanipa neema hii wakati mwingine, kama akinipa nitajifunza na wewe namna ambavyo Mungu anaweza akatusemesha kupitia kwenye maombi yetu binafsi au kwenye makundi. Kwenye makundi tunaona mfano ya watumishi wa Mungu hawa ambao walivyokuwa wamekusanyika, tunamuona Mungu akizungumza nao. Tunamuona Mungu akizungumza nao na kuwapa maelekezo ya nini wanapaswa kukifanya kwa habari ya kazi ya Mungu. Anawapa maelekezo. Kwa hiyo tutajifunza nafikiri huko mbele namna ya kusikia sauti ya Mungu tunapokuwa kwenye maombi. Njia ya tatu ambayo tunaweza tukajifunza kumwabudu Mungu ni kupitia kwa njia ya kumsikiliza Mungu katika utulivu mbele zake. Kumwabudu Mungu kwa njia ya kumsikiliza Mungu au kuwa na utulivu mbele za Mungu kumsikiliza yeye. Sifahamu sana wewe mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza kama unaamini katika kusikia sauti ya Mungu. Sijajua kama wewe unaamini kwamba Mungu huwa anaongea. Sijajua. Lakini ninataka tu nikufundishe kwa sehemu kwamba Mungu wetu aliye hai ana kinywa na anaweza kuzungumza na sisi. Na kuna njia nne rahisi ambazo ninaweza hatua, nizungumze hatua nne rahisi za kusikia sauti ya Mungu. Hatua ya kwanza ni kuondoka. Ondoka. Hatua ya pili, kuwa peke yako mahali fulani. Hatua ya tatu, sikiliza. Hatua ya nne, kuwa tayari kusikiliza. Nina uhakika wa mambo mawili ya muhimu sana ambayo ninaweza nikakushirikisha mpendwa mwana wa Mungu. Jambo la kwanza, Mungu siku zote anaongea na wanadamu. Siku zote Mungu anaongea na wanadamu. Lakini pili, pamoja na kwamba Mungu anaongea na wanadamu, la pili ni kwamba wanadamu walio wengi hatutaki kumsikiliza Mungu. Hatutaki kumsikiliza Mungu. Lakini la tatu, wanadamu tulio wengi hatuna uzoefu wa kutii. Hatutaki kutii. Wengi wetu hatuna utayari wa kutii. Wengi wetu kwenye kanisa hatuna utayari kabisa wa kutii. Kutii sauti ya Mungu inaposema na sisi. Wakati fulani Nabii Isaya akazungumza Mungu alikuwa anazungumza kwa kinywa cha nabii Isaya kwa habari ya kanisa, akawa analionya namna ambavyo kanisa linakuwa halina utayari wa kutii, akawa analipa faida ya kutii na kutokutii. Akawa anasema hivi kwenye kitabu cha Isaya 1:18 na 19 na 20, anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena. Pendo mwana wa Mungu, Mungu tunapomwabudu Mungu kwa kusikiliza sauti yake, tunapokubali kusikia halafu tukakubali kutii, kufanya kile Mungu ambacho anataka tukifanye, Biblia inasema tutakuwa na baraka kwenye maisha yetu, tutakula mema ya nchi. Kiuhalisia Mungu ameahidi mema mengi sana kwenye maisha yetu, lakini kwa bahati mbaya sana wengi wetu hatuli mema ya nchi kwa sababu ya kutokuwa watii. Wengi wetu kwenye kanisa sio watii na hatukubali kabisa kutii na hatuko tayari kutii. Kwa hivi vimetusababisha tumekosa baraka ya kula mema ya nchi. Ndio maana wengi wetu tuna struggle maisha ya wokovu kwa sababu ya kutokuwa na utayari wa kutii. Njia nyingine ya kumwabudu Mungu ni kwa kupitia kumsikiliza Mungu kupitia neno lake. Na mara kadhaa nimezungumza, tunaweza tukajifunza kusikiliza sauti ya Mungu kupitia neno lake kwa njia zifuatazo. Kama mtu anajua kusoma na kuandika, anaweza akawa na bidii ya yeye binafsi kujifunza Biblia na vitabu vya mafundisho ya neno la Mungu. Lakini pili, kuna watu wengine hawajui kusoma na kuandika. Hawa watu wanaweza wakawa na nafasi nzuri ya kujifunza na watu wengine wanaojua kusoma na kuandika kwa kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Mafundisho ya neno la Mungu yanaweza yakasikilizwa kwa njia mbalimbali. Kwa mfano kama kwenye redio, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye televisheni, lakini pia kwenye ibada zetu za kila wakati. Kwenye ibada zetu za kila wakati tunaweza tukawa na nafasi nzuri sana ya kusikiliza neno la Mungu na Mungu akaweza kutusaidia na kutuponya, na tunaweza tukapokea vitu kutoka kwa Bwana kwa kusikiliza mafundisho kwenye ibada zetu za kila siku. Ndio maana ni muhimu sana kukutanika pamoja kwenye ibada zetu tusikilize mafundisho, kwa sababu kwa kupitia kwenye mafundisho tunapata maarifa ya Mungu, tunapata maarifa kumjua Mungu yukoje, tabia yake ikoje, anatenda kazi vipi. Lakini pia kupitia kwenye mafundisho ya neno la Mungu tunaweza tukaisikia sauti ya Mungu, tunaweza tukasikia sauti ya Mungu, Mungu anazungumza na sisi. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, jifunze kukutanika kwenye ibada zenu ili uweze kujifunza mafundisho ya neno la Mungu, na ndipo hapa tunasema mtu anaweza akaukulia wokovu vizuri. Jifunze kukutanika kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Njia nyingine ambayo tunaweza tukamwabudu Mungu ni kwa kupitia sadaka. Sadaka ni ibada. Sadaka ni ibada kabisa kabisa ambayo unaweza ukakutana na Mungu kwa kupitia kwenye sadaka. Njia nyingine ambayo tunaweza tukamwabudu Mungu ni kwa kupitia njia ya kujitoa sisi wenyewe katika kumtumikia Mungu. Ninapozungumza njia ya kujitoa kumtumikia Mungu, maana yake ni nini? Maana yake ni hii kwamba tunaweza tukaenda kuhubiri Injili. Tunaweza tukaenda kuwaona wagonjwa na kuwapa neno la matumaini. Tunaweza kuwasaidia watu wengine ambao wako katika nyakati ambazo hawana amani, wakapokea neno la upatanisho wakawa na amani. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kujitoa katika kumtumikia Mungu ambayo tukijitoa tutakutana na tutakuwa tunamwabudu Mungu. Njia nyingine ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kumwabudu Mungu ni kupitia utayari wetu wa kila siku katika maisha ya kila siku. Hapa ninataka nizungumze kutofautisha na kile ambacho nimekizungumza mwanzo kwa habari ya kujitoa kumtumikia Mungu. Ninapozungumza kwa habari ya utayari wa kila siku katika maisha yetu ya kila siku kuna namna tofauti tofauti ambazo Tunaweza tukamwabudu Mungu kwenye mazingira yetu tuliyopo. Mathalani, tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi, kuna namna tofauti tofauti ambazo tunaweza tukawa tunajitoa, tukawa na utayari Mungu kututumia. Wakute watu ambao ni madaktari wako hospitalini wakifanya kazi. Kwenye hospitali wanazofanya kazi, kuna namna ambavyo Mungu anaweza akawatumia kumtumikia Mungu. Wanaweza wakatumika kuwa na utayari wa kufanya kazi ya Mungu kwenye maeneo yao ya hospitali. Kwa mfano, kuwaonyesha wagonjwa upendo wa Mungu. Kwa mfano, kuwaombea wagonjwa. Kwa mfano, kujitoa kwa moyo pasipo kupokea rushwa ili watoe huduma. Unaweza ukawa ni askari uko ofisini kwako kwenye kituo cha polisi. Unaweza ukamtumikia Mungu kwa kuhakikisha unasimamia haki katika kituo chako. Hauwasingizii watu, hauwaingizii watu bangi ili uweze kuwaingiza kwenye mitego ya kuwaomba rushwa. Unatoa haki pasipo kupokea rushwa. Moja kitu ambacho Bwana Yesu alipata Biblia inazungumza kwa habari ya maaskari. Biblia inazungumza namna ambavyo wakati ule mtumishi wa Mungu Yohana alivyokuwa anatambulisha huduma yake, watu wengi sana walimfuata kutaka kujua ya wapasayo katika huduma zao. Kwa mfano, watoza ushuru walimfuata wakamwambia, mwalimu, tunataka tubatizwe. Lakini akawa anaambia, kwa sababu Yohana alipata kuambia mapema, anaambia kwamba mimi nawabatiza ubatizo wa maji kwa ajili ya toba, lakini yeye ajaye nyuma yangu, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanamfuata. Watoza ushuru walipomfuata ili wabatizwe, wakamuuliza, mwalimu, tufanye nini? Nabii wa Mungu akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Lakini kama haitoshi, askari nao wakamfuata. Askari wakamfuata wakamuuliza wakisema, sisi na sisi tufanye nini? Nabii akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki mtu kwa uongo, tena mtosheke na mishahara yenu. Sasa nilipata kukaa na maaskari fulani, wakawa wanasema kwamba mishahara yetu ni midogo, tunawezaje kutosheka na mishahara yetu? Na sisi ni maaskari, tunahitaji kulisha familia zetu, tunahitaji kuvalisha wake zetu na watoto wetu, lakini tunahitaji kujenga nyumba, tununue magari. Nikawaambia sio wajibu wangu kwa habari ya mshahara. Kama ni habari ya mshahara, mkawaulize mabosi wenu au mkamwambia rais waongezee mshahara, kwa sababu huyo ndo ana wajibu wa kuongezea mshahara. Neno la Mungu linanituma kuambia kwamba mtosheke na mishahara yenu, na wala msimdhulumu mtu, na wala msimshitaki mtu kwa uongo. Haya mambo matatu ni roho ambazo zinatenda kazi juu ya maskari. Askari unayenisikiliza, pokea unabii huu. Tosheka na mshahara wako, usimdhulumu mtu, usimdhulumu mtu. Tosheka na mshahara wako, lakini usimshtaki mtu kwa uongo. Tumepokea kesi nyingi sana kwenye mazingira yetu mbalimbali. Watu maskari wanawachomekea watu vitu vya uongo ili waweze kuwashtaki. Sikiliza ndugu, sikiliza mpendo wangu, sikiliza mpendo wangu, tosheka na mshahara wako. Ewe askari, tosheka na mshahara wako, usimdhulumu mtu. Mmepindisha haki kwa sababu ya kutafuta rushwa na kuwadhulumu watu. Mmewadhulumu watu, mmewadhulumu watu mpaka majumba, mpaka magari, mpaka pikipiki. Mmewadhulumu watu kwa namna nyingi sana. Haya ni majira mazuri mkatubu, na Mungu yuko tayari kuweza kuwasamehe. Kwa hiyo unaweza ukaona, mpendo mwana wa Mungu, kwamba tunaweza tukamwabudu Mungu kwa njia mbalimbali na tukaweza kusikia sauti ya Mungu na Mungu akaweza kutuponya. Mungu anaweza akatuponya, akaweza akatusemesha kwa njia hizi kadhaa ambazo nimezisema, ambazo tunaweza tukamwabudu Mungu. Sasa kabla sijaweza kuomba kwa ajili yako ambaye unatamani, kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa 23 na mstari wa 24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabudue imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na Biblia inasema kwamba Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo waweze kumwabudu. Sasa ninataka nikupe siri kabla sijaenda kuomba kwa ajili yako. Tutaenda kumwomba Mungu atusaidie tuweze kujifunza kumwabudu katika roho na kweli. Kabla sijaenda kuomba kwa ajili ya hilo, ninatamani kuomba na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninatamani kwenda kuomba kwa ajili yako, na kama uko tayari, hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo nimesikia neno lako, ninaomba rehema. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ewe Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kuniokoa katika jina la Yesu. Nitangulie e Bwana Yesu, nikutumikie siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Hebu weka mkono wako kifuani, wewe ambaye unatamani tukajifunze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe Mungu ni roho, nao wa kuabuduwa imetupasa kukuabudu katika roho na kweli. Lakini Baba yetu, unajua shida ambayo imetukabili kama wanadamu. Mwili huu imekuwa ni shida kubwa ya kuturudisha nyuma tusiweze kukuabudu katika roho. Baba yangu, ninaomba neema siku nzuri ya leo. Baba yangu, ninaomba neema siku nzuri ya Jumanne ya leo, tukaweze kukuabudu katika roho na kweli. Roho Mtakatifu, ninakuomba umfundishe baba huyu, umfundishe mama huyu kukuabudu katika roho na kweli. Ninamwombea kijana huyu wa kike na kijana huyu wa kiume aweze kujifunza kukuabudu katika roho na kweli. Ninaomba neema hii Bwana wangu na Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema tukaweze kujua kukuabudu katika roho na kweli katika jina la Yesu Kristo. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba ukatusaidia. Ninaomba pia neema ya uponyaji kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ni mgonjwa mahali popote alipo. Baba, ninatamka neno la uponyaji. Mponye katika roho, mponye katika nafsi, mponye katika mwili wake, katika ugonjwa huu ambao umemsumbua. Baba, ninatamka neno la uponyaji asubuhi ya leo, ukamponye Mungu wangu na Baba yangu katika jina la Yesu. Na ninaibariki siku nzuri ya Jumanne leo, neema yako itembee pamoja naye, kila jambo jema analoenda kulifanya katika mapenzi yako Baba akapokee baraka katika jina la Yesu. Amen. Pendo mwana Mungu, Mungu akubariki. Mimi ni mtume wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.